Kama tusipoisafisha mitaa yetu, tafsiri yake ni kwamba wananchi wa Kigoma mjini nyumba zao hazitakuwa na thamani. Zisipokuwa na thamani, itakuwa ni rahisi sana kwa wawekezaji kuwalalia au kuchukua zile nyumba zao kwa bei nafuu. Lakini kama tutaisafisha mitaa yetu kwa kuipiga lami kila mtaa, kuhakikisha mitaa inapanda thamani, nyumba inapanda thamani, wadau wakija, watu wenye nyumba za Kigoma mjini watakuwa na haki ya kuwa na confidence pale wanapopatanisha swala la uwekezaji katika nyumba zao, uwekezaji katika viwanja vyao, uwekezaji katika maeneo yao. La msingi na la muhimu, na nataka nikwambie, nitasimama na mama kuhakikisha tunalisafisha jimbo la Kigoma mjini, tunaisafisha mitaa ya Kigoma mjini. Tutahakikisha kwa namna moja au nyingine tunatimiza ahadi hii ya kuhakikisha kila mtaa angalau unapata walau hata barabara ya pavement, kama sio barabara ya mawe, kama sio barabara ya lami.
Okay. Baba Levo, wengi wanakupongeza kwa watu waliofika, lakini wako ambao wanapinga wakisema kwamba wengine hustahili kuwa kiongozi, akiwemo kina Abi Kubangi. Una nini cha kuambia watu wa design hii?
Mtu yoyote ambaye anapinga Baba Levo kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini aungane na mtu ambaye anashindana na mimi ili niwapige pamoja. Mtu yoyote, kwa sababu watu wa Kigoma mjini wameshaamua tukupige pamoja. Saa 5:30 tumeshakubaliana tutamkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini. Watu wa Kigoma mtaona namna ambavyo watanipokea kupitia airport ya Kigoma mjini, mtaona namna ambavyo watasimama na mimi kwenye mikutano ya hadhara, mtaona namna ambavyo watasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan pale atakapoenda katika jimbo la Kigoma mjini kuomba kura. Hiyo itaonesha ishara ya wazi kwamba tutamkabidhi jimbo la Kigoma mjini saa 5:30. Kwa mtu yoyote ambaye anaongea ongea, anaona vitu haviendi sawa, anaona Baba Levo hastahili, afanyaje? Yeye aende upande wa pili, tukutane naye na tutampiga asubuhi, kwa sababu maamuzi ya Baba Levo kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini sio maamuzi ya mtu binafsi, ni maamuzi ya wananchi wa Kigoma mjini, ni maamuzi ya watu ambao wameshateswa. Zitto aliwatesa watu wa Kigoma mjini, ni muda wake na wao wa kuweza kumwadhibu, na huu ndo muda umefika. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumwadhibu zaidi yangu. Tutamwadhibu saa 5:30, tutamkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini.
Baba Levo, wewe ni influencers, una kampuni nyingi sana unazofanya nazo kazi.
Yeah.
Unaenda Kigoma sasa hivi utakuwa busy na kampeni zitakapoanza tarehe 28 na kuendelea.
Yeah.
Zile kazi vipi, na kuhusu kazi zako za muziki, sanaa na maisha mengine ambayo watu walikuwa wanakuzoea, hizo vipi?
Zipo sheria, zipo kanuni, ipo miongozo ambayo inamuongoza kiongozi wa umma kama mbunge namna bora ya kuweza kuishi katika wakati wote ambapo anaongoza wananchi wa Kigoma mjini. Tutazipitia na tutaona namna bora au ni modo ipi ambayo tutakuwa tunaitumia kuweza kuwapa sapoti wawekezaji. Maana hizo kampuni unazosema hao ni wawekezaji ambao wanalipa ushuru katika nchi yetu ya Tanzania, wanalipa vati, wanalipa pesa nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kuwaacha wafe, hatuwezi kuwaacha wapotee. Nina makampuni mengi nafanya nao kazi. Nafanya kazi na makampuni zaidi ya 29. Nafanya kazi na King D ambaye anauza vifaa vya mapikipiki. Nafanya kazi na Magic Builders International anauza vifaa vya ujenzi. Nafanya kazi na Wasafi, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Silent Ocean ambao wanafanya kazi ya usafirishaji. Nafanya kazi na kampuni inaitwa Digi ambayo inauza vifaa vya electronic. Nafanya kazi na Dar City ambao ni timu ya basketball. Nafanya kazi na makampuni mengi. Hatuwezi kuacha ya makampuni yapotee, hatuwezi kuacha ya makampuni yasipate mileage. Kwa tutatafuta modo nzuri ya kuweza kuyatangaza bila kuathiri kazi ambayo naifanya kwa wananchi wa Kigoma mjini, bila kuathiri kipato changu, bila kuathiri kipato cha wawekezaji ambao tumeshaingia nao mikataba. Naam.
Uchaguzi una matokeo mawili, labda pengine kwa mfano, hatuombi haya yatokee.
Yeah.
Kwa mfano ukapigwa chini kwenye uchaguzi mkuu ujao, hiyo utaichukuliaje kwako?
Mimi kupoteza kwenye uchaguzi, hicho ni kitu ambacho ni kitu cha kawaida, lakini hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kutokea. Hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kutokea, na ndio maana nakwambia yapo makampuni ambayo yamesimama na mimi yananisupport. Kuna kampuni inaitwa Mandasi Store ambao kazi yao wao ni kukopesha watu simu. Wako nyuma yangu, wako tayari kusupport kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wananchi wa Kigoma mjini wanapata simu kwa bei ya kamserereko. Sio kama unanielewa. Yapo makampuni mengi, kwa makampuni hayajaniacha. Kwa mfano, naomba nikwambie, mtu kama DIAMONDPLATNUMZ amekataa kufuta mshahara wa Baba Levo nilikuwa nalipo Wasafi.
Umeelewa vizuri?
Ametangaza kwamba utalipwa.
Nitaendelea kulipwa wakati nalipwa milioni 18 za ubunge, na yeye atakuwa anaongezea milioni 9 ambayo alikuwa ananilipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo maisha yataendelea vile vile. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo usifikirie kwamba Baba Levo akipoteza kwenye ubunge si itakuwaje. Bado makampuni niko nayo, bado tunafanya nao kazi vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini swala la kupoteza jimbo la Kigoma mjini, hilo wazo naomba lifutwe. Lifutwe kwa sababu maamuzi ya mimi kugombea jimbo la Kigoma mjini ni matakwa ya wananchi wa Kigoma mjini. Maamuzi ya mimi kushinda jimbo la Kigoma mjini yapo kwenye mikono ya wananchi wa Kigoma mjini, na wananchi wa Kigoma mjini wako tayari kuhakikisha mimi nashinda. Nasema, natangaza, mtu yoyote atakayekuja kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini, lengo la watu wa Kigoma mjini kumpeleka Baba Levo bungeni, atapigwa kipigo cha mbwa koko. Narudia, mtu yoyote ambaye atajaribu kwenda kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini ya kumpeleka Baba Levo bungeni, dhamira ya Chama cha Mapinduzi ya kumpeleka Baba Levo bungeni, atakayejitokeza yoyote mbele yetu, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Ukiwa unamaanisha nini yani?
Mtu kama Zitto Kabwe alisema analinda kura, kura zake atachagua yeye. Akitaka tuwe tunampa anazishika, ili kwa sababu ni chache, nadhani haziwezi kujaa kwenye mkono. Atakuwa anazishika, mwisho atazihesabu, sisi tutaendelea sasa kwetu tuweke kwenye sanduku. Muda umefika. Akitaka kulinda kura tutampa. Yeye asimame hapo, watu za kwangu wataweka kwenye sanduku, za kwake wampe ashike ye mwenyewe. And then baada ya hapo atazihesabu hizo chache, ataendelea na maisha yake, mimi nitakuwa wakati huo naendelea naelekea bungeni. Huu ni muda ambao hatuna masiara, hatuna utani. Chama cha Mapinduzi kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta dola, kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta kuhakikisha wabunge wanakuwa wa kutosha bungeni, hakina masiara, na tutapambana na yoyote, awe amekuja live, awe hawa wanaongea ongea kwenye mitandao, hawa watu wa midomo midomo. Hapa midomo ndo sehemu yake. Hapa ndo sehemu ya midomo. Wote wanaongeongea midomo midomo huko kwenye mitandao. Huu ndo muda wa midomo. Tutashindana kwa midomo, tutashindana kivyovyote vile wanavyotaka wao. Niko tayari kulipigania jimbo la Kigoma mjini, kuhakikisha naingia bungeni kivyovyote, kwa sababu hiyo ni dhamira ya watu wa Kigoma mjini na hakuna mtu akweza kuizuia.
Wamesema watu wa midomo midomo hapo hapo. Wako ambao wanabeza wanasema hawa machawa wataenda bungeni kufanya nini?
Yeah. Yeah.
Watafanya nini? Hao wewe ulikuwa unawaambia nini ambao wanachukulia kwamba
Mtu yoyote anasema chawa anaenda bungeni kufanya nini, huyo ataenda kushuhudia kitu tofauti kabisa. Ataenda kushuhudia kitu cha ajabu. Moja kati ya kitu cha ajabu atakachokishuhudia, kwa mfano, hivi mimi nikiwa chawa, alafu nikapata barabara kilomita 100, nikaenda kuzijenga Kigoma mjini, ina madhara gani kwenye jimbo la Kigoma mjini? Mimi sio chawa wao wamenituma. Sasa kuanzia leo mimi ndo chawa wananchi wa Kigoma mjini. Haya, hiyo ina ubaya gani? Ina ubaya? Mimi sinaenda kuleta vitu. Jamani, nimefanya uchawa, nimeleta barabara. Nimefanya uchawa, nimeleta madarasa, nimeleta madawati. Nimefanya uchawa, nimeleta begi. Unajua begi? Nimeleta mpunga. Watu wamepata ajira, watu wamepata nafasi. Kuna shida gani? Nakwambia wananchi wa Kigoma mjini swala la uchawa hawawezi kuliwaza kichwani kwao. Wao wananijua mimi kwamba ndio mtu bora ambaye naweza nikaenda kuwasemea mambo ambayo yanawakabili, matatizo walionayo katika jimbo la Kigoma mjini.
Watu ambao pia walikupongeza baada ya kutangazwa ni pamoja na bosi wako DiamondPlatnumz.
Yeah. Yeah.
Labda pengine unajua kuna marafiki zako wasanii wengi ambao pia mara nyingi huwa wanakusupport.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii labda wamekucheki wako tayari kwa ajili ya kusupport kuelekea kwenye kampeni.
Nimepokea simu za wasanii zaidi ya nadhani wanafika kama 325 ambao wako tayari kwenda kwenye kampeni Kigoma mjini. 325 wasanii, mpaka wengine nimewakataa. Umeelewa vizuri? Nitachukua wakubwa wakubwa, au wadogo wadogo wanaweza kubakia hapa kwa sababu wadogo wadogo wengine wapo Kigoma mjini. Tunataka tuwanyanyue wale ambao wako Kigoma mjini wapate nafasi kwenye jukwaa kubwa kuperform na wasanii wakubwa. Sababu itakuwa sio tu mkutano wa hadhara, itakuwa ni performance. Nimeongea na hata hapa naweza nikampigia Harmonize, yuko tayari Harmonize kwa ajili ya kwenda kusimama na mimi katika jimbo la Kigoma mjini. Kama simu yangu iko wapi? Nilikuwa nataka nipate simu yangu.
jamani, simu Baba Levo popote, leta simu, leta simu kabisa.
Naomba simu yangu hapa. Nitampigia Harmonize ili mumsikie anasemaje yeye kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini hapa. Ngoja nimpigie Harmonize, mtu wa maana kabisa. Hiyo ndio nataka nikuulize kuhusu wasanii. DIAMONDPLATNUMZ amesema sio kuja tu kufanya kampeni, ila atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini. Ni baba yangu atahamia pale.
Zuchu yuko tayari, atahamia pale. Nimeongea na Mbosso Khan, nimemtumia message nikamwambia ndugu yangu, sisi ni familia, yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusonge mbele, tuhakikishe maisha yetu yanaendelea kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Sisi wote ni watoto wa Lukuga. Na akasema in peace, anaona kuna vitu vilikuwa haviko sawa, lakini we need to go, tunatakiwa tuendelee mbele. Kwa hiyo wasanii wako tayari kunisupport kivyovyote vile. Harmonize nampigia akishika hapa mtamsikia Konde Boy yuko tayari kuelekea katika jimbo la Kigoma mjini kunisupport. Wasanii wa kuchekesha, comedian ni wengi, kwa watu wa Kigoma wajiandae kucheka, kufurahi, kuimbiwa na kila kitu kitafanyika pale. Wakati huo tunasubiria siku ya kupiga kura, waende wakapige kura kwa ajili ya kumpeleka baba la baba katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wewe na Diamond mlimaliza vizuri kumbe mpaka yeye anataka kusema.
CCM oye! Mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Kwa hiyo ile post ya kusema usio
Hatujawahi, yani mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote. Hebu angalia nimemzunguka mara ngapi hapo? Mara 7. Sasa atakuja kupambana na mimi ataniwezea wapi? Nampiga asubuhi saa 5:30. Hiyo ni miadi kati yangu mimi na watu wa Kigoma mjini. Ukiwa mbunge, ukiwa kiongozi wa umma, kuna miongozo, kuna sheria na kuna namna ambazo zinakuongoza namna bora ya kuweza kuishi. Kwa hiyo kivyovyote vile tutahakikisha tunaishi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa muongozo, ili tusiye tukaharibu kile ambacho tunakitengeneza, tunakipigania. Lakini kiuhalisia mimi kuwa shabiki wa muziki, mimi ni shabiki wa muziki na nitakuwa shabiki wa DIAMONDPLATNUMZ kama kawaida. Wabunge wengi wanakuwa mashabiki wa wanamuziki tofauti tofauti, lakini katika swala la kutunga sheria na kuwasaidia wasanii, mimi nitakuwa natunga sheria kwa ajili ya kusaidia wasanii wote bila kujali tabaka, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali makundi, kwa sababu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, sio kwa ajili ya mtu mmoja, mtu binafsi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutaishi kutokana na modo au na mfumo ambao Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sheria zinavyoiongoza na miongozo inayoongoza wabunge wa namna ya kuweza kuishi. That's simple.